Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na lesson 105, lesson 105, somo la 105, na katika hili somo tutaona mwendelezo wa kile tulichokiona katika somo la 104 ambacho ni matumizi ya neno when bila kuuliza swali. Kwa kuna vipengele vingine hapa ambavyo ni vya muhimu sana vya kuzingatia ambavyo vinahusisha neno when likiwa limetumika bila kuuliza swali. Kwa hiyo zingatia kwa umakini utakachojifunza hapa, na kama hukuwa umejifunza lile somo la 104 basi unaweza ukarudi kwanza ukaanza na somo la 104, kisha utakapokuja kujifunza hili itakuwa rahisi zaidi kuunganisha kile cha 104 na hiki kinachofundishwa hapa katika lesson 105 au somo la 105. Twende katika mfano tulionao hapa. Kwa hiyo hata mfano ni mwendelezo. Katika somo la 104 tulikuwa na mifano minne. Hapa tunaendelea na mfano wa tano, example 5. He likes to listen to music when he is working. He likes to listen to music when he is working. Ambapo tukienda hatua kwa hatua, he likes to listen to music inamaanisha anapenda kusikiliza muziki. Anapenda kusikiliza muziki. Lakini hapa pia kuna kitu ambacho cha kuzingatia, ingawa hakihusiani moja kwa moja na matumizi ya neno when, ila ni cha kuzingatia. Listen itaenda na to, listen to. Kwa mfano ukimwambia mtu nisikilize, itabidi useme listen to me. Ukimwambia mtu msikilize mwalimu wako, listen to your teacher. Kwa hiyo utakumbuka kutumia listen to, listen to. Kwa hiyo kusikiliza muziki, listen to music. Ukiongeza na hiyo to, to listen to music ndio inakamilisha kusikiliza muziki. Ila kusema listen to music, sikiliza muziki. When itamaanisha lini kwenye kuuliza swali au wakati gani. Lakini kama hajatumika kuuliza swali, mara nyingi itamaanisha wakati, wakati, wakati ambapo kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo hapa pia hili neno utalichukua kama wakati. He is working, anafanya kazi au yuko anafanya kazi. Tukiunganisha tunapata he likes to listen to music when he is working. Inamaanisha anapenda kusikiliza muziki au huwa anapenda kusikiliza muziki wakati anafanya kazi au wakati yuko anafanya kazi. Lakini tukizingatia tulichokiona katika somo la 104, tunaweza tukaiunganisha hii when he is working na tukapata anapofanya kazi au afanyapo kazi. Pia unaweza kusema anapokuwa anafanya kazi. Hizo zote tafsiri unaweza kuzitumia ili upate kile cha kukusaidia kukumbuka. Lakini kama utaona yote yanakupa shida kukumbuka hayo maelezo niliyosema, labda wakati anafanya kitu fulani au anapofanya kitu fulani, anapokuwa anafanya kitu fulani, wewe hili neno when lichukulie tu kama wakati. Wakati utakapolitafsiri katika mtiririko wa sentensi litakupa mwanga wa kukumbuka ulichojifunza hapa, ukilichukulia kama wakati. Utakapokutana nalo katika swali litafsiri kama lini. Kama haliko kwenye swali tafsiri kama wakati. Itakupa wepesi wa kuelewa sentensi husika. Twende katika namba 6. When you arrive, I will tell you what to do. When you arrive, I will tell you what to do. Hapa kuna kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu usipokizingatia itakuwa rahisi sana kukosea unapotaka kuunda sentensi zako za Kiingereza. When you arrive inamaanisha unapowasili. Hiyo ni namna moja ya kuitafsiri. When you arrive, unapowasili. Lakini hii sentensi inaweza kutumika kuashiria wakati ujao, na hiki kipande cha pili kikawekewa wakati ujao. Kwa hiyo hiki kipande cha pili kikiwa na wakati ujao, hii ya kwanza nayo itakuwa imeashiriwa katika wakati ujao kupitia hii sehemu inayofuata. When you arrive, ukiwasili au uwasilipo, lakini pia inaweza kumaanisha unapowasili. Ila hapa tutasema ukiwasili au kwa maneno mengine ukifika. Hiyo ukifika inaweza ikakaa kwa Kiswahili, inaweza ikakaa katika wakati uliopo, lakini pia ikakaa katika wakati ujao ukitafsiri kwa namna hiyo. Lakini ngoja kwanza twende na hiki kipande cha pili, alafu nitajaribu kutoa tafsiri mbalimbali ambazo katika hizo utaona ipi wewe uishike ikurahisishie kukumbuka sentence.
I will tell you what to do. Nitakwambia cha kufanya. Hiyo ndio tafsiri rahisi kabisa, nitakwambia cha kufanya. I will tell you what to do. Au nitakwambia nini ufanye. Kwa hiyo tumejikumbusha pia kutumia what bila kuuliza swali. What to do, cha kufanya. What to eat, chakula. Au nini mtu ale kulingana na mlengwa aliyezungumziwa huku. What to write, cha kuandika. Kwa hiyo kwa pamoja hapa tunapata when you arrive I will tell you what to do. Ukiwasili nitakwambia cha kufanya, au ukifika nitakwambia cha kufanya. Lakini hapa kuna wengine ambao hawatatafsiri ukifika, watasema utakapofika. Sasa hapo ndipo huwa kuna kosa kama usipozingatia kwa umakini hiki ninachokisema hapa. When you arrive inaweza kuwa ukifika au huwa ukifika, unapofika, lakini pia itamaanisha utakapofika. Kwa hiyo utakapotaka kutumia when kuashiria wakati ujao, sentence yako itabaki hivi hivi katika wakati uliopo. Kwa itakuwa kwa mfano when you arrive, when you come, when you do business, when you start another business. Alafu huku mbele utaweka wakati ujao kama unalenga kuzungumzia kitu fulani kitakachoambatana na hii sentensi katika wakati ujao. Kwa hiyo hii itatumika kwa wakati uliopo na wakati ujao, muundo huu. Kwa mfano pia hapa pia ungeweza kusema when you are at home, ukiwa nyumbani au uwapo nyumbani. Lakini pia inaweza kumaanisha utakapokuwa nyumbani, when you are at home. Tutaona sentensi ya 7 ambayo imetumia vitendo ambavyo unaweza kuviongezea s, na itatupa tena kuzidi kuelewa namna ya kutumia wakati uliopo pamoja na when kuashiria wakati ujao au kuunganisha na sehemu ya pili ambayo itataja wakati ujao. Hapa kuna hii hapa, when John comes here again. When John comes here again inamaanisha John akija hapa tena, lakini pia katika wakati ujao itakuwa John atakapokuja hapa tena, kama ambavyo huwa tunasema kwa Kiswahili, John atakapokuja hapa tena. Kwa hiyo unaweza ukatumia John akija hapa tena au John atakapokuja hapa tena. I hope he will like this house. I hope he will like this house inamaanisha ninatumaini ataipenda hii nyumba. I hope, ninatumaini. He will like this house, ataipenda hii nyumba. Kwa pamoja, when John comes here again, I hope he will like this house. When John comes here again, I hope he will like this house. Inamaanisha John akija hapa tena, natumaini ataipenda hii nyumba. Au John atakapokuja hapa tena, ninatumaini ataipenda hii nyumba. Twende katika mfano wa 8 ambao nao una kitu cha kuzingatia ambacho kikielewa kitakusaidia kutafsiri sentensi za Kiingereza kwa usahihi, lakini pia nawe itakupa wepesi wa kuunda aina fulani ya sentensi ambazo yumkini zilikuwa ngumu kwako kuziunda. Utaweza kuziunda kwa usahihi ukielewa namna ya kutumia when kama ilivyotumika katika sentensi ya 8. Number 8. You are buying another phone when you should have used that money to grow your business. You're buying another phone when you should have used that money to grow your business. Twende hatua kwa hatua. You are buying another phone inamaanisha unanunua simu nyingine. Unanunua simu nyingine, you are buying another phone. Unanunua simu nyingine. Au pia unaweza kusema uko unanunua simu nyingine. When itakaa hapo hapo kumaanisha wakati, kama nilivyosema. Wakati. You should have used that money to grow your business. Ungetakiwa kuwa umetumia hiyo hela kukuza biashara yako. You should have used that money to grow your business. Ungetakiwa au ungepaswa kuwa umetumia hiyo hela au hiyo pesa kukuza biashara yako. Tukisema yote kwa pamoja, you are buying another phone when you should have used that money to grow your business. You are buying another phone when you should have used that money to grow your business. Unanunua simu nyingine wakati ungetakiwa kutumia hiyo pesa, ungetakiwa kuwa umetumia hiyo pesa au ungetakiwa kuwa umetumia hiyo hela kukuza biashara yako.
Kwa hiyo hapa neno when inatumika kuonyesha kitu fulani ambacho kama kutoa pendekezo la kitu ambacho kingetakiwa kufanyika badala ya kitu kingine ambacho kinafanyika. Kitu fulani ambacho kingetakiwa kufanyika badala ya kitu kingine ambacho kinafanyika. Kama hapa, badala ya kununua simu, hiyo pesa ambayo inatumika kununua simu ingetumika kukuza biashara. Kwa hiyo hapa neno when litatumika kuunganisha hivyo vipande viwili vya lile pendekezo unalolitoa au kile kitu unachokizungumzia ambacho kingetakiwa kifanyike badala ya kitu kingine, au kile kitu ambacho kiko kinafanyika badala ya kitu kingine ambacho kingetakiwa kifanyike. Pia katika wakati uliopita, kitu fulani kilichofanyika badala ya kitu fulani ambacho kingetakiwa kuwa kimefanyika. Hata katika wakati ujao, kitu fulani kitakachofanyika au kitu fulani kinachofanyika badala ya kitu fulani ambacho kitatakiwa kufanyika katika wakati ujao. Baada ya kuwa tumeziona sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nitazisoma kwa Kiingereza tu ili ikupe fursa ya kuzisikiliza tena kwa Kiingereza na kupima ni kwa kiasi gani ukizisikia kwa Kiingereza unazielewa na kuona kama kwa jinsi unavyozielewa ukizisikia kwa Kiingereza unaweza wewe mwenyewe ukaunda sentensi zako nyingine kwa kuzingatia au kwa kupitia kile ambacho umejifunza katika somo hili. Na kama kuna mahali hujaelewa vema, sikiliza tena somo hili mara kadhaa mpaka uelewe vema, liweze kukusaidia kutatua zile changamoto ulizonazo kwa upande wa matumizi ya neno when ikiwa hauulizi swali. Turudi katika sentensi zetu hizi. Number 5, he likes to listen to music when he is working. Number 6, when you arrive, I will tell you what to do. Number 7, when John comes here again, I hope he will like this house. Number 8, you are buying another phone when you should have used that money to grow your business. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.